Kwanza nizungumze kabisa kwamba shirikisho letu ambalo naliongoza mimi limedhamiria kabisa kulinda mikataba yetu. Limedhamiria kulinda mikataba yetu. Kuilinda mikataba kwa vipi? Kuhakikisha kwamba wadhamini wanapata mileage. Tumekaa mwaka mzima hatujapata mdhamini kwenye wa title sponsor wa ligi yetu, tumempata. Kwa hiyo tunamlinda. Tunaye KCB tunamlinda, tunaye Azam tunamlinda. Kumlinda ni vipi? Kuhakikisha kwamba mikataba inaheshimiwa. Nyinyi ni sehemu ya wadau, wadau wetu ambao tunakuwa nao kila siku, tunakuwepo uwanjani, tunakuwepo kila mahali kwenye utekelezaji wa mikataba hii. Tunaomba ili kumlinda mdhamini wetu ambaye tunaingia naye kwenye mkataba, na nyinyi pia mtusaidie anapotokea mtu ambaye anazungumza jambo ambalo tunaona kabisa kwamba linaweza likamkosesha au akatenda jambo ambalo linamkosesha mdhamini ambaye anatoa hela yake mileage, mtusaidie. Sio lazima sisi, mtusaidie kumsema kwenye vyombo vya habari kama mnavyotusema sisi, msaidie kuonyesha jamii kwamba anakwenda kinyume na utaratibu. Lakini wenzetu msiwe mstari wa mbele kumtetea au kumpa mileage mtu ambaye anavunja mikataba. Mtatusaidia kuwafukuza wadhamini wakati nyinyi ni partner wetu. Tunaomba mtusaidie kuweza kuwaleta wadhamini wengi zaidi zaidi ambao wako hapa. Tunaomba tuheshimiane kama shirikisho. Kuna mambo mengine tunapocheza mashindano ya kafu unaona kuna vitu vinaondolewa pale, lakini tunapocheza ligi anakuwepo mtu kwenye ligi yale matangazo hayaondolewi, lakini tunapocheza mchezo wa FIFA na kafu yale matangazo yanaondolewa, lakini nyinyi hamuyaulizi yale, mtakwenda mtauliza kidoa chekundu. Tunaomba tusaidiane tuweze kuwa pamoja kama timu kuweza kuhakikisha kwamba hayo mambo tunayakemea wote kwa pamoja, kwa sababu tusipofanya vizuri nyinyi pia mtasikitika, hamtapata na nyinyi stori za kuandika. Timu yetu isipofanya vizuri mtakuwa wanyonge kwa waandishi wenzenu wa nchi nyingine. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba sisi tutafanya kazi yetu na nyinyi mtusaidie, lakini sio sisi tunapambana na mtu ambaye hampi mileage mdhamini na nyinyi mnampa mileage yule mtu, mnampa coverage kubwa, hawezi kulizungumzia swala ambalo mnaona kabisa ni kinyume cha mkataba. Tusio washabiki. Ndio maana tumeweka jambo moja linasema, please be positive, play fair. Ina maana kubwa zaidi. Yeah. Ina maana kubwa kwenye mpira wetu sisi kama shirikisho, na tunashukuru serikali yetu inatusaidia. Hata juzi tumewashika watu ambao wanauza jezi feki, wako kwenye vyombo vya usalama. Tunafanya utaratibu, je, ni viwanda gani ambavyo vinatengeneza hivi hapa Tanzania? Kwa hiyo hatukupenda sana hiyo kwenye vyombo vya habari, kwa sababu bado vyombo vya usalama vinashiriki kwenye uchunguzi. Kwa hiyo tunashukuru serikali imekuwa sikivu na inatupa support. Tunapoomba jambo fulani tunapata support. Tunashukuru vyombo vya usalama vilishirikiana na sisi na vinaendelea kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba angalau tulioingia nao mikataba wanaheshimiwa, lakini pia tunapata kipato chetu kutokana na haki yetu. Kwa hiyo kila mmoja ambaye ataingia kama partner kwenye mchezo huu aweze kunufaika kwa sehemu yake kama mkataba inavyozungumza.